Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi.
Sikati tamaa kwa rehema zako, kwani hakuna mwenye nguvu duniani kama hizo zako.
Sikate tamaa kwa rehema zako, kwani hakuna mwenye nguvu duniani kama hizo zako.
Sikati tamaa kwa rehema zako, kwani hakuna mwenye nguvu duniani nusu kama zako.
Sikate tamaa kwa rehema zako, kwani hakuna mwenye nguvu duniani nusu kama zako.
Oh, sikati tamaa kwa rehema zako, kwani hakuna mwenye nguvu duniani robo kama zako.
Sikate tamaa kwa rehema zako, kwani hakuna mwenye nguvu duniani robo kama zako.
Sikati tamaa kwa rehema zako, kwani hakuna mwenye nguvu duniani chembe kama zako.
Sikate tamaa kwa rehema zako, kwani hakuna mwenye nguvu duniani chembe kama zako.
Nakupenda sana Mtume Muhammadi, niombe dua niwe kama Wahijazi.
Nakupenda sana Mtume Muhammad,
Wallah,
niombe dua niwe kama Wahijazi.
tunakupenda sana Mtume Muhammadi, tuombe dua tuwe kama Wahijazi.
Nakupenda sana Mtume Muhammad,
Wallah,
tuombe dua
tuwe kama Wahi. Tuombe dua tuwe kama Wahijazi.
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 Wallah, tunakupenda sana Mtume Muhammad, tuombe dua tuwe kama Wahijazi.
Tunakupenda sana Mtume Muhammad, tuombe dua tuwe kama Wahijazi.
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 Tuombe dua tuwe kama Wahijazi. Tuombe watuwe kama Wahijazi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, tunasema kwamba Allah Mwenyezi Mungu mtukufu ndiyo mwenye nguvu zote. Mwenyezi Mungu mtukufu ndiyo mwenye nguvu zote. Hakuna mtu au hakuna kiumbe chenye nguvu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna kinachofikia nusu ya nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna kinachofikia robo ya nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna kinachofikia kiumbe, yani chembe ya nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hakuna haja ya Muislamu ya kukata tamaa. Muislamu anapotaka kufanya mambo mazuri, anapotaka kuitetea dini yake, kwa hivyo asijitizame yeye Muislamu kama Muislamu, mtizame yule ambaye unachukua amri hiyo kwake. Kila Muislamu ana haki ya kuipigania hii dini na ajue kwamba nguvu yoyote itakayokuja kwake yeye kupitia nguvu nyingine ambayo iliyokuwa si Allah Subhanahu wa Ta'ala, nguvu hii haiwezi kufika hata chembe ya nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunawaambia Waislamu waache habari ya kukata tamaa. Kuna watu wengi wana mambo mengi na wana maamuzi mengi tena mazuri tu, lakini wamekata tamaa. Kuna wengine hawataki kuisema kweli kwa sababu ya hofu. Unamwogopa nani ndugu yangu Muislamu? Na Allah ndio mwenye nguvu zote, na unafanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna haja tena wewe ukafikiria vingine au ukakata tamaa. Kukata tamaa kwa Muislamu imekatazwa, na kukata tamaa katika Uislamu maana yake ni dalili ya unafiki. Aliyokuwa Muislamu wa kweli kweli hawezi kukata tamaa, kwa sababu anayemtegemea ni mwenye nguvu kuliko nguvu yoyote nyingine duniani. Hapo nyuma masahaba wetu, masahaba wenzetu wamefanya kazi, wakakabili mambo mazito mazito, lakini hawakukata tamaa mpaka ikafika wakati sasa wasema Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema yadkhuluna fi dinillahi afwaja, wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Lakini mwanzo haikuwa hivyo, mwanzo ilikuwa kazi ngumu, lakini hawakukata tamaa. Ndugu yangu Muislamu uliyemwamini Mwenyezi Mungu kwa haki, kama iko haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iseme, itangaze, na ujue nguvu yoyote itakayokukabili wewe, basi nguvu hiyo haifiki hata robo ya nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunachosema ndugu zangu Waislamu, kwa Muislamu ni makosa kukata tamaa. Kukata tamaa kwa Muislamu ni unafiki na ni jambo baya kabisa kabisa, kwa sababu yule tunayemtumikia ana nguvu kubwa kuliko nguvu hata mwingine yote, hawezi kuwa hata na robo ya nguvu zile. Kwa hivyo hakuna haja ya kukata tamaa ndugu zangu Waislamu. Wasimame Waislamu kwa nia nzuri, katika njia nzuri, waitetee dini yao, waitangaze la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na yatakapotokea matatizo basi wao wanatakiwa wasubiri. Yatakapotokea nguvu inaonekana sana kwa Nabiullah Yakub, Ayub, Nabii Allah Ayubu alifika hatua akakosa mali, akakosa watoto, akakosa majumba, akakosa kila fakari, akakosa na afya yake pia ikenda ikaondoka. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kujionesha kwamba yeye ana nguvu na nguvu yake haishindwi na yoyote. Baada ya muda Ayubu alipofanya subira, Allah alimrudishia mambo yale yote aliyokuwa nayo, akawa kama hakupata shida. Kwa hivyo Waislamu tunusuru dini yetu, tufanye kazi ya dini yetu na wala tusijali lawama za wenye kulaumu. Leo kuisema haki inakuwa ni jambo zito, lakini Muislamu ukitawakali kwa Mwenyezi Mungu, ukasimama sawa sawa, basi hakuna shaka yoyote Allah atakutia nguvu na tutafanikiwa. Ndugu zangu Waislamu, kinachotakiwa Waislamu sasa hivi tuungane, tuwe kitu kimoja. Hizi farka ziliopo na makundi yote tuyaue, kila mmoja ajue, awe chini ya kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na amtizame Mtume kasema yeye baada ya kuondoka yeye nani atafatwa. Basi hakuna jengine, wala usio ukasema kwamba mimi nikisema hivi bana au nikiwa upande huu bana itakuwa hivi au hakuna kitakachokuwa ndugu zangu Waislamu, isipokuwa wewe utapata ushindi. Allah atakupa ushindi. Hapana kukata tamaa. Sikati tamaa kwa rehema zako, kwani hakuna mwenye nguvu duniani kama hizo zako. Ewa Allah. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa barik wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.